Urusi leo imekamata maeneo makubwa ya mashariki mwa Ukraine baada ya wiki kadhaa za mapambano makali na nyongeza ya vikosi vya wanajeshi ilivyopeleka hivi karibuni. Matamshi hayo yametolewa na waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu ambaye amesema vikosi vya nchi hiyo vinadhibiti asilimia 97 ya jimbo la Luhansk na vinapambana kuukamata mji wa viwanda wa Severodonetsk. Urusi imedhamiria kulikamata kikamilifu jimbo zima la mashariki mwa Ukraine la Donbas ambalo linajumuisha mikoa miwili ya Luhansk na Donetsk ambayo kwa muda mrefu inapambana kujitenga na Ukraine. Gavana wa mkoa wa Luhansk Serhiy Haidai amekiri kuwa vikosi vya Urusi vinadhibiti sehemu kubwa ya mji wa Severodonetsk, lakini wapiganaji wa Ukraine bado hawajasalimu amri.
Urusi kupitia waziri wake wa ulinzi Sergei Shoigu leo Jumanne imetangaza kwamba maeneo yote ya makazi ya mji wa Severodonetsk yako chini ya udhibiti kamili wa jeshi lake. Na taarifa hiyo ya Urusi imeendelea kusema kwamba sasa maeneo hayo yamekombolewa na vikosi vyake. Tangazo hilo la Urusi limekuja baada ya Rais Zelensky wa Ukraine kusema kwamba wanajeshi wake bado wanapambana katika eneo hilo la upande wa mashariki licha ya kuzidiwa kwa idadi na wanajeshi wa Urusi.
Наші герої не здають позиції в Сєвєродонецьку.
Mashujaa wetu bado wanapambana katika mji wa Severodonetsk.
У місті продовжуються запеклі вуличні бої в Лисичанську, Слов'янську, Бахмуті, Святогір'я, Авдіївка, Курахове та інші напрямки російських ударів.
Mapigano makali yanaendelea kwenye mitaa ya mji huo, Lysychansk, Sloviansk, Bakhmut, Sviatohirya, Avdiivka, Kurakhove na maeneo mengine yanakofanyika mashambulizi ya Urusi ndiyo sehemu yaliko mapigano makali hii leo.
Це сьогодні Курахове та інші напрямки російських ударів. Це сьогодні найгарячіші точки протистояння.
Lakini kwa upande mwingine jeshi la Urusi limesema licha ya kudhibiti maeneo mengi ya makazi ya mji wa Severodonetsk bado linapambana kufikia hatua ya kulidhibiti eneo zima la kiviwanda la mji huo pamoja na makazi yaliyoko karibu na maeneo hayo. Yote hayo yanaelezwa na pande hizo mbili, huku zikiwepo ripoti za mkanganyiko kuhusu nani hasa anadhibiti nini katika mji huo wa Severodonetsk. Rais Zelensky amesema tayari nchi yake imeshapoteza watu wengi na hivi sasa haiwezi kuyaachia maeneo yake na kuondoka vitani. Akizungumza kwa njia ya video, amesema wanataka kulikomboa kikamilifu eneo lao na kuondoka vitani sio chaguo. Awali Ukraine ilisema kwamba wanajeshi wa Urusi hivi sasa wanadhibiti kiasi asilimia 20 ya eneo la Ukraine ikiwemo maeneo ya mashariki na kusini. Rais huyo wa Ukraine alipoulizwa kuhusu mwito uliotolewa na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron wa kutoifedhehesha Urusi ili iwache wazi mlango wa kufanyika mazungumzo ya kutafuta suluhu, alijibu kwa kusema hawatothubutu kumfedhehesha mtu yoyote, bali watakachokifanya ni kujibu mapigo kwa namna inayostahiki. Severodonetsk ndio mji mkubwa kabisa ambao bado uko mikononi mwa Ukraine katika mkoa wa Lugansk kwenye eneo la Donbas, na hivi sasa ndio unaolengwa na mapigano na kuangaziwa katika wiki za hivi karibuni. Ukraine pia inadai Urusi inawashikilia watu 600, wengi wakiwa ni waandishi habari na watu wanaoiunga mkono Kiev katika jimbo la kusini la Kherson.
Miili ya wapiganaji wa Ukraine waliouawa katika kiwanda kikubwa cha chuma cha Azovstal imerejeshwa Ukraine na Warusi waliokikamata kiwanda hicho cha mji ulioharibiwa wa Mariupol. Wakati huo huo, mapambano ya upande wa mashariki bado yanaendelea ili kudhibiti mji wa Severodonetsk.
Miili hiyo iliyotolewa kwenye vifusi vya kiwanda hicho kilicholipuliwa imesafirishwa hadi mji mkuu wa Ukraine, Kiev, ambapo uchunguzi wa vinasaba au DNA unaendelea ili kuitambua. Kikosi cha Azov ni miongoni mwa vikosi vya Ukraine vilivyokilinda kiwanda hicho kwa karibu miezi mitatu kabla ya kusalimu amri mwezi Mei chini ya mfululizo wa mashambulizi ya Urusi kutokea ardhini, baharini na angani. Haijabainika ni miili mingapi iliyobaki kwenye kiwanda hicho. Wakati huo huo, wanajeshi wa Urusi wanaendelea kupambana kudhibiti Severodonetsk, mji wa mashariki mwa Ukraine ambao ni muhimu kwa lengo la Urusi la kukamilisha kukamata mkoa wa viwanda wa Donbas. Rais Volodymyr Zelensky amesema wanajeshi wa Ukraine wamezishikilia ngome zao katika mji huo wakati kukiwa na mapigano makali mitaani, huku Urusi ikiendelea kuongeza idadi ya askari wake.
Складна ситуація на Сході, ситуація на Сєвєродонецькому, ви знаєте, ми тримаємо ситуацію.
Hali ni ngumu upande wa mashariki. Kuhusu hali ya mjini Severodonetsk, kama mnavyojua, tunaendelea kuidhibiti hali.
Саме тримаємо ситуацію. Їх більше, вони потужніші, але тим не менше, я думаю, що у нас
Askari wao ni wengi, wana nguvu zaidi, lakini tuna kila nafasi ya kupigana upande huo.
є всі шанси боротися в цьому напрямку.
Wasiwasi kuhusu mzozo wa chakula duniani pia umeongezeka wakati Zelensky akionya kuhusu kubana kwa usafirishwaji wa nafaka kutokana na kile Marekani ilielezea kuwa ni mkakati wa Urusi wa uhujumu.
Ukraine ndiyo mzalishaji mkubwa wa bidhaa hiyo. Moscow imeizingira bandari muhimu ya Odessa katika Bahari Nyeusi, na Zelensky amesema Ukraine ina hadi tani milioni 25 za nafaka ambazo haziwezi kusafirishwa. Mjini Washington, waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken ameongeza sauti yake kwa ukosoaji huo. Amesema ni mkakati wa makusudi wa Putin kuulazimu ulimwengu kusalimu amri na kuondoa vikwazo dhidi ya Urusi. Nayo Uingereza imeifuata Marekani kwa kutangaza kuwa itavipelekea vikosi vya Ukraine mifumo ya makombora ya masafa marefu ambayo itayapiga jeki mapambano ya Kiev dhidi ya nguvu za Urusi. Tangazo hilo lilikuja baada ya Putin kuonya kuwa Moscow itayapiga maeneo mapya nchini Ukraine kama nchi za magharibi zitaipa Kiev silaha za aina hiyo, lakini hakueleza ni maeneo yepi.
Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema leo kuwa serikali mjini Berlin itaendelea kuiunga mkono Ukraine kwa kuipatia silaha wakati wote wa vita kati ya taifa hilo na vikosi vya Urusi. Scholz ametoa matamshi hayo wakati wa ziara yake nchini Lithuania iliyojumuisha mkutano na viongozi wa mataifa ya kanda ya Baltiki na kuwatembelea wanajeshi wa Ujerumani walio kwenye kamandi ya Ulaya Mashariki ya jumuiya ya kujihami NATO. Kuhusu suala la silaha kwa Ukraine, Scholz amesema.
Und wir werden die Ukraine weiter mit Waffenlieferungen unterstützen.
Na tutaendelea kuisaidia Ukraine kwa kuipelekea silaha.
Deutschland tut das intensiv wie kaum ein anderer und wird ihre Unterstützung in der nächsten Zeit fortsetzen, solange das notwendig ist, um die russische Aggression
Ujerumani inafanya hivyo pengine kuliko taifa jingine lolote, na itaendeleza msaada wake kwa kipindi kifupi kijacho na hata kwa kipindi kirefu kinachohitajika kukomesha uchokozi wa Urusi.
zurückweisen zu können.
Katika hatua nyingine, Scholz ameahidi msaada zaidi wa kijeshi kwa Lithuania ambalo ni moja ya mataifa matatu ya Baltiki yanayopakana na Urusi na ambayo yanahisi kitisho kutoka Moscow tangu kuzuka kwa vita nchini Ukraine.